Hapa nilipo ni eneo la Usa River katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mamia ya bodaboda wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumsindikiza hayati Edward Lowassa ambaye alifariki siku za hivi karibuni kule jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na madereva hao, watuambie ni namna gani hasa wameguswa mpaka kuamua kusitisha shughuli zao siku ya leo na kuamua kuja kumlaki hayati Edward Lowassa wakati mwili wake ukiwa unasafirishwa hapa, kupitishwa hapa kuelekea katika wilaya ya Monduli kwa ajili ya taratibu nyingine za maziko siku ya tarehe 17 Februari mwaka 2023.
Sana.
Tunalia sana kwa sababu tulikuwa tunampenda sana aisee.
Alikuwa ni kiongozi sana, anatuongoza salama.
Ni kiongozi shujaa.
Shujaa.
Aisee mkuu.
Ana baya.
Hana baya na mtu. Mkuu.
Tunaye machule sana, amevuta lakini leo
Sio mbaya.
Ngoja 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 ngoja.
tunamhifadhi, leo tunamhifadhi.
Mjomba wangu tunaye uchungu sana, mzee amevuta, lakini si tuko nyuma yake mzee wangu.
Lakini kwa nyuma yake tumescort
Mzee amevuta.
Tunamkubali sana huyu mzee wetu ase. Leo yenyewe ni mbaya paka huko hivi.
ni mbaya tu asira ya
Kwa kitu gani kama vijana mnafanya?
Sisi ni tunamfuata hadi tunamsupport huko paka kwake.
si madereva tumfuata hapo, tumpiga hadi nyumbani. Rais wetu wa Arusha.
Maana tunamkubali mzee wetu ni paka kwake huko, leo ni mbaya mjomba wangu.
Popote alipo Rais wa Arusha.
Yaani leo hatulali, ni mbaya tu huko mbele.
Ni neema chule sana.
Mna maumivu kiasi gani kama vijana Arusha?
Tuna maumivu ya moyoni sana baba yangu, yani tutamkumbuka sana, maana huyu dingi ametupambania sana vijana mpaka tumefika hapa, tunajua kujitegemea.
Poleni
Mbaya.
Tumepoteza jembe la Arusha, tumepoteza jembe.
Arusha.
Tumepoteza jembe Arusha. Hatuna mfano naye.
Poleni sana.
Asante sana.
Kama hao ni baadhi tu ya madereva bodaboda wakiwa wanaonyesha kwamba wana simanzi, huzuni imewajaa kutokana na kifo cha Edward Lowassa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na hapa, tuna pia ulinzi ukiwa umeimarishwa hapa katika eneo la Usa. Jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata nafasi ya kulaki mwili wa hayati Lowassa utakapopita katika eneo hili.
Mimi nachosema kwamba wana mapenzi mema na hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyependa maendeleo, alikuwa ni kiongozi aliyependa vijana, alikuwa ni kiongozi aliyependa kuona taifa letu la Tanzania linafika pahala fulani. Kwa hiyo vijana hawa wanaona kwamba Edward Lowassa anaondoka kabla ya ndoto yake hajatimia. Ndio maana wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumwaga na kumtakia safari yake ya mwisho.
Pengine unawapa ujumbe gani vijana hawa?
Ujumbe ambao nawapa kwamba yale yote ambayo aliwaasa waendelee kuyaenzi. Lowassa alikuwa ni kiongozi ambaye hakati tamaa. Lowassa alikuwa ni kiongozi ambaye anachokiamini ndicho anachokiishi.
Huyo ni mkuu wa wilaya ya Arusha tukiwa tumezungumza naye kuhusiana na mamia hawa wa bodaboda wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kulaki mwili wa hayati Edward Lowassa utakapopitishwa katika eneo hili la Usa River hapa katika eneo la wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mimi ni Profit Manga ambaye nitakuwa tukiuletea update mbalimbali kuhusiana na msiba huu wa hayati Edward Lowassa. Endelea kusalia nasi.